Tapata asali chupa tatu za lita moja moja.
Za kupeleka wapi?
Nataka nipeleke Tabora bana.
Au nataka umpe Gamondi ondoke nazo?
Kwisha habari yako. Ulisema Fadlu afiki mbali bana. Gamondi yuko wapi? Hebu tueleze. Tueleze bana.
Nani wana Yanga sasa ndio waeleze.
Na nataka niwaulize kwamba walisema Fadlu Davids afike mbali. Huyo Gamondi master, nataka nimuone Master Gamondi. Nataka nimuone.
Kwa hiyo umefurahia kuondoka kwa Master Gamondi?
Vibaya mno, vibaya mno.
Kilichokufurahisha ni nini?
Kilichonifurahisha ni zile goli tatu, ila Tabora sio watu wazuri. Wanafukuzaje kocha? Yaani wanamfukuzisha mtu kazi Tabora hao. Kuna kazi pale. Mimi niliwaambia tangia mwanzo ule sio kocha, alikuwa anatembelea upepo wa Nabi. Kama mnabisha. Hayo ndo madhara yake sasa. Yule alikuwa anatembelea upepo wa Nabi.
Kwa hivyo neno moja kwa Yanga,
Wajikaze tu, yaani mapito kama sisi tulivyojikaza misimu mitatu na huu ni wanne. Na bado tunateseka. Simba ni mbovu.
Huwezi fungwa mechi mbili mtu akaondoka. Shida iko wapi?
Shida sikufungwa.
Hapana. Inatakiwa tumpe muda bado. Bado mechi mbichi. Gamondi hivi mechi ya mwisho kufungwa ni Augsburg. Leo kufungwa mechi mbili ndo mnamfukuza. Yes,
Kwa hiyo viongozi wamezingua hapo.
Viongozi wamezingua kabisa, na yeye swala linatakiwa liangaliwe kwa herufi kubwa. Kubwa kabisa.
Inasemekana watu wa Simba mmefurahi baada ya Gamondi kuondoka eti.
Ah, sio kufurahi. Nini hasira? Kufungwa moja tu unakimbia. Aliogopa nyuki. Kaogopa nyuki.
Lakini anaondoka akiwa na rekodi ya kuwafunga mara 4.
Nasema hivi sio mara 4, nyuki kaogopa nyuki. Kwani asili asili asali. Akoja rudiana na nyuki apigwe 5.
Sasa kashaondoka atarudiaje tena?
Basi ndio maana akakimbia. Kwanza alikuwa anangojewa kule nyumbani kwa nyuki Tabora. Alambe.
Neno moja kwa Yanga mzee.
Nasema hivi, alikuwa anangojea kwa hamu. Usikie Tabora.
Kwa hiyo
wamuogeshe, akakimbia. Kaogopa kipigo.
Kwa hiyo kukimbia kwa Gamondi si kwamba uongozi umependa, ni yeye mwenyewe amependa.
Kaogopa kipigo. Na maana sio mwanaume. Bado nani? Diarra ataondoka.
Mm.
Bado Diarra. Diarra ataondoka. Namba 2 Diarra anaondoka.
Zungumzia juu ya swala zima la Gamondi Master kutimuliwa kwa kipindi hichi ambacho ameondoka, ligi ikiwa inaendelea kwenye michuano ya kimataifa pia tarehe 26 mnacheza.
Ndio.
Kama mashabiki pengine hili na wadau hili mnalichukuliaje, mnalizungumziaje?
Kwa upande wangu mimi kama mdau na shabiki kindakindaki wa Yanga na mpenda michezo na mfuatiliaji kwa kina michezo haswa soka la Tanzania, niseme tu kwamba kwa klabu kubwa kama Yanga kwa kipindi hichi ambacho Yanga imefanya vibaya kwenye mechi mbili mfululizo, tegemea sana jambo hili lingetokea kwa uongozi kuamua kuchukua maamuzi ya kulifuta benchi la ufundi, nadhani sio kitu cha kushangaza, kwa sababu tunaona hata klabu kubwa huko barani Ulaya wapi mambo kama haya yanatokea. Kwa klabu kubwa kama Yanga kupoteza michezo miwili mfululizo, lazima watu wa doubt, lazima watu washtuke, kulikoni, kuna nini? Hata ukiangalia performance ya timu na magoli tulikuwa tunafungwa na Tabora, lazima kama kulikuwa na kama kuna kutokuelewana kati ya kocha na wachezaji wa Yanga, kwa sababu hata ukiona performance ya mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa klabu ina timu inafika, inatafuta, lakini goli halipatikani. Kwa nini? Na sio mechi moja, ni mechi mbili mfululizo. Hata ukiangalia huko nyuma tulivyoanza ligi ni mwendo wa kusuasua na ni kwa hiyo Gamondi alitakiwa kujitathmini mapema.
Kama vile nyinyi mlikuwa mmezoea kushinda sana, kwa hiyo matokeo ambayo mliyapata ya kupoteza ndo yaliyofanya pengine ninyi muonekane mmetoka kwenye reli sasa.
Kwa klabu kama Yanga ili lazima utegemee matokeo kama haya, kwa sababu klabu kama ile huwa inaendeshwa kwa miamko mikubwa na huwa inategemea matokeo.
Hasa ninyi mashabiki pia.
Hata haswa sisi tunachotaka sisi ni timu ishinde. Hasa ukiangalia mpinzani wetu huko tulikuwa tunamuokota okota na jiburuza, alafu tena ghafla tunapoteza mechi mbili. Ni lazima Gamondi ajitathmini na atafute maisha sehemu nyingine. Do kocha anaajiriwa ili afukuzwe. Kwa hiyo kwa mimi naona ni vizuri tu kilichofanyika ni sawa, aletwe mtu ambaye anakuja na ushindani mkubwa pale, timu irudi kwenye hali yake, tufanye vizuri kutetea ubingwa sisi.
Unafikiri itakuwa ni rahisi sana kwa sasa hivi, mbakiza mechi 5, raundi ya kwanza imalizike, lakini pia kuna michezo ambayo ya kimataifa pia, kocha mpya kwamba anaweza kaendana na kasi na timu ikarudi kwenye moto wake.
Swali zuri ndugu mtangazaji, kwa sababu Nixi Zairo maswali yako anakuja pale kwenye mshono. Ni hivi Nixi, Kocha anayekuja anakutana na timu ambayo tayari imeshasafa kidogo na ni klabu kubwa, anajua sio klabu ya mchezo mchezo. Afrika nzima inajua. Kwa hiyo akija pale anagusia tu kidogo, anakuja na morali ya hali ya juu, anawabusti wachezaji, watu wanawa encourage. Tunaanza mtu anakula 5 4, utaona hapa Hilali ya Mdurahmani atochomoi huyo nani sio anakuja kesho kutwa ligi kuu na Dodoma. Dodoma nani anakuja?
Dodoma Jiji.
Atoboi. Kwa hiyo nadhani utaiona Yanga inayokuja ni tofauti na jinsi Gamondi alikuwa kama vile tayari ashajijengea mazoea kwamba Yanga hii mnaifungaje kama nyimbo ya Harmonize inavyosema. Kwa hiyo wacha akataka tutafute changamoto sehemu nyingine, tusonge mbele wana Yanga sisi.
Brother, hapo unachukuliaje? Wewe ni mwana Yanga mwana Simba?
Mimi na Yanga.
Mwana Yanga.
Kwa upande wangu mimi asoko unyonge.
Kiunyonge sana mbona kama?
Kwa upande wangu mimi bwana, mimi naona wamefanya kosa kubwa sana kumfukuza kocha. Maana kwanza bado ni mapema mno. Alafu ukiangalia kwanza hata wachezaji walikuwa bado hawajapata muunganiko. Sawa. Kwa maana swala la kutafuta muunganiko ni bado mechi 10 ni chache sana.
Mechi 10 bado muunganiko ulikuwa hujapatikana.
Ukiangalia sasa hivi tu ametoka.
Lakini kocha toka mwaka jana alikuwepo, unatafuta muunganiko gani?
Sawa, kuna wachezaji wengine pale ni wageni, kwa hiyo lazima watafute muunganiko na wale waliokuwepo pale klabuni.
Labda nimkatishe mshabiki mwenzangu wa Yanga. Timu ile Gamondi yeye ndo alitoa mapendekezo ya usajili na kila kitu. Amekaa pre-season muda wa kutosha. Timu imekuja mechi za mwanzo tunaona tu goli moja la kutafuta na tochi. Unataka muunganiko gani pale?
Ligi imeshakuwa kubwa.
Labda unganishe treni au baba la dai au leta Wachaga.
Ligi shida ni kwamba ligi sasa hivi hapa, ligi ya msimu uliopita na ligi ya msimu huu ni vitu viwili tofauti. Ligi ya msimu huu imechangamka kidogo tofauti na msimu uliopita. Kwa ina maana lazima hata mpinzani utakayekutana naye huwezi ukamkuta mpinzani bado amepoa kama msimu uliopita.
Imechangamka hapo weze. Ngoja, hivi kile kipigo cha Yanga kwa Tabora, wewe unataka muunganiko gani?
Kwa hata mpinzani unakutana naye lazima anachangamka.
Kipigo kama kile watu wanaangalia tu wanachungulia, wanapipia.
Sasa hebu imagine kwamba sawa, hayo ni makosa ya usajili, ni makosa ya usajili.
Wewe muunganiko gani unautaka pale?
Huwezi ukaniambia kwamba mmejaza viungo mabeki hawana. Pale kocha anakosa.
Kocha Gamondi anakosa.
Anakosa gani?
Wewe Dennis Nkane acheze beki umwache Kibwana nje.
Anakosa.
Kwenye mechi kama ile mwacha Andabwile, unamwacha na Pakoda ndani nje, alikuwa nani? Dukabuye nje. Wewe kweli nakuingia akilini Gamondi amepotea, ana sasa hivi kama vile ana beki yani.
Wao walikuwa wanawauza.
Anabahatisha kama vile Gamondi. Kwa hiyo unajua mazoea yakizidi sana, yani tabu, unajua inaleta tabu. Kwa hiyo Gamondi mimi nachotaka kilichotokea kwa Yanga sio kosa.
Ni kawaida.
Ni kawaida na itakuwa hivyo hivyo kwa sakini. Akapata fundisho na huko anapoenda kwamba ikitokeaga hivi kule ilitokeaga hivi. Kwa sababu sio kama tumemtimua kwamba tukimhitaji pia Yanga bado ipo. Anaweza akarudi miaka ijayo huko. Sisi tupo mwaka huu.
Ulikuwa brother alikuwa anamalizia hapo.
Kiukweli bwana wamefanya kosa kubwa sana. Unajua ukiangalia kwa mfano ile mechi ya tuseme ya nani hawa Tabora. Wewe uweze ukaniambia kwamba ile timu unacheza na Tabora ambao wanacheza mpira wa kutumia counter attack. Sawa? Hapo ukiangalia una beki mmoja tu kiasili ni mmoja, beki wa kati. Sasa je, hiyo timu itakuwa na muunganiko gani?
Sasa walikuwa wapo.
Labda nimjibu tu kwamba ile Yanga ni timu kubwa.
Sawa. Sasa yeye hapo Gamondi anakosa gani?
Karim. Ile Yanga ni timu kubwa.
Gamondi anakosa gani?
Ile Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa kwa sababu imesajili kila sehemu ina watu zaidi ya wawili.
Una mabeki watatu ndugu yangu.
Lakini ukiangoja basi kwa kumtoa Baka na Boka Jobu ndio timu yumbe.
Sasa angalia wachezaji wale wana umuhimu gani kwenye timu?
Hakuna kitu kama, angalia Simba huku. Anaumia Abdulrazak Hamza. Sijui kuna Kapombe, kuna Shabalala, sijui kuna nani, sijui kuna nani, kuna Kijili, sijui kuna nani.
Kijiji.
Yaani huoni kama kuna lile pengo. Lakini si timu kama Yanga anaumia Boka anachezeshwa Nkane. Kocha anachezeshwa Nkane. Una kocha anachelewa kwa yule kocha.
Inategemea na kwenye mazoezi amekupa kitu.
Tumekaa tunafanya usajili, kwani kila nafasi asingesajili watu wao wawili wa kazi. Namba ya Baka akifanya makosa hayo kuna chuma kinaingia. Namba ya nani Mwamnyeto, tunamuona Mwamnyeto vile anacheza kama vile naye yuko tu, sio mtu wa kumwamini pale nyuma. Hata ukiangalia magoli kwa tunafungwa juzi.
Sasa kama Mwamnyeto muamini, wewe ulikuwa unategemea upate matokeo gani? Ndio kama hayo.
Ile ndio klabu kubwa usajili.
Sawa, sasa kocha anafanya usajili.
Ana makosa.
Ni timu inafanya usajili.
Yeye baada ya msimu kumalizika aliandika ripoti yake, akatoa mapendekezo ni sehemu gani na gani anatakiwa yafanyiwe marekebisho. Sasa yeye marekebisho aliposema ndio jinsi alivyofanyiwa. Atuletea nini tena?
Aishu hapo ukizungumzia mimi niko upande wangu mimi naona kocha hana shida. Ni watu labda ni watu ambao wanahusika na mambo ya usajili.
Shida ni Engineer Hersi au nani? Ngoja. Hapana, Yanga ina kikosi.
Sasa wewe mwenyewe hata ukipiga hesabu na mabeki watatu. Haya sasa ndo hao wawili watatu wameumia.
Yes, ndio alitoa mapendekezo. Yeye ndo alitoa mapendekezo asajiliwe huyu na huyu na huyu na huyu na huyu.
Haya unategemea timu itachezeje?
Atakuwa akitoka huyu awe na mbadala kwamba eti kutoka chuma kinaingia chuma. Wewe hatuna tu yao, hatuna Boka, hatuna Baka, hatuna Jobu. Yanga inapotea. Haya tumekutoka kwenye michuano ya kimataifa sisi tunakula 10 na Abdul Mdurumani kama tuna majeruhi kama hao. Alaumiwa nani hapo? Yeye ndio alipeleka mapendekezo.
Mimi naona bwana bora wangemuongezea watu.
Angalia mfano, ngoja nikupe mfano, ngoja nikupe mfano wa majuu.
Wangemuongezea hata beki.
Angalia Man U baba. Angalia mbona Ten Hag yule anatumbukiza shimoni kabisa. Out. Umekuja huku Madrid huku.
Sawa, Man U ina mabeki wangapi?
Hakuwa anamwangalia angalia Ancelotti kwamba wamfanye kitu gani, au sio bwana? Klabu kubwa zinaendeshwa kwa mihemko kwa sababu hazina mashabiki kibongo kama unavyofikiria ndugu yangu. Sisi tuna mashabiki Kongo, Rwanda, Burundi, kila mahali zina mashabiki wa kutoka Saudi na matawi kule Saudi. Sasa wewe uje timu kama ile michuano ya kimataifa unamwacha Gamondi ambaye mechi mbili za nyumbani mtu kama Tabora katupiga tatu, tunakwenda Champions League, tunatoboa kweli sisi?
Sasa kama kocha huwezi ukampa mahitaji yake, mahitaji yanayokidhi, wewe unategemea matokeo gani?
Tunatoboa. Gamondi hakuna anachokosa pale, hakuna labda tu kwa faida yako ndugu mtangazaji, nimwambie huyu jamaa kwa faida yako.
Ndio maana unategemea matokeo kama hayo.
Hakuna klabu inayokula maka kama Yanga kwa sasa hivi. Na inaendeshwa na watu wenye uweledi wanaojua mpira kuliko watu wa timu zingine, sijui nikwambie. Gamondi ameshindwa kucontrol kikosi na kupanga kikosi. Kwa anastahili achukuliwe maamuzi magumu. Aje kocha mwingine tuone soka lingine, tuone Yanga. Yanga hii kustruggle kupata goli. Kweli tatoa utoe kwenye 18 ya watu, pasi zinapigwa lakini goli halipatikani. Kwa timu kama ile, wao walifanyaje Tabora? Kuna cha kuingia kwenye 18 tunabutua goli sisi.
Haya bwana.
Sisi tuna Pacome, tuna nani, tuna nani, asikii miguu ile kama Hamisa Mobetto alishaimaliza sijui. Yaani sielewi elewi yani.
Kubutua sawa kupo, inategemea na wewe utazuieje. Wewe utabutua haya, wewe utazuieje?
Si kule tuna screen protector ambaye leo anacheza Mali kwa dimbani leo na Namibia kama sikosei. Mali leo wako uwanjani. Unaona? Kuna kipa ambaye Afrika nzima inamwangalia, pengine tukamsikia hata yuko Ulaya msimu ujao, lakini anafungwa magoli kama yale. Timu inacheza magoli ya video.
Magoli mazuri lakini alikuwa.
Magoli ya video unaenda wapi? Kuna kipa anaenda sana, angalia na macho tu. Wewe ndiye yani. Hana utata hadi kama wewe tumeza, unakataje?
Na ile aibu ile fezea.
Kwa hiyo niseme bwana Nixi, tunatakiwa kumtimua kocha kama alivyofanya viongozi, aje mwingine pale aje na moto.
Na.
Umeona Azam walipokuwa wanapotea. Kaja Rachid Taoussi pale. Umeona Azam inafufuka sasa hivi. Ni Azam ile ilikuwa hapo nyuma ya kina Yusuf Dabo. Umeona sasa hivi Azam hii? Wacha bana. Na tuko pamoja.
Bana basi poa sana. Tuko pamoja.
Wewe unakuja bana kuchukua dondoo za watu kwa sababu tunapenda sana mambo kama haya sisi.
Bana basi msiache kusubscribe pia kucomment na kushare kupitia YouTube channel ya Nixi the Hero.
Tutaifuata hiyo, tutaingia huko na tutakuwa pamoja sana sisi.
Bana amani kwenu.
Safi sana.